Deal done. Hatimaye zile kelele, maneno chokochoko, lakini pia tetesi ambazo zilikuwa zikichukua nafasi katika maeneo tofauti tofauti hivi sasa zimezimwa rasmi, na taarifa ni moja tu kuhusu Peter Banda ambaye naye ameagwa na klabu yake ya Nyasa Bullets, ambako imeandika wazi kabisa kuhusu mchezaji huyo, na Nyasa Big Bullets can confirm that Peter Banda has completed a move to Simba. The midfielder attacker has signed 3 years contract with Tanzanian champions Simba Sports Club. Hii ni taarifa ambayo rasmi hivi sasa Simba wenyewe wamethibitisha kwamba tayari mchezaji Peter Banda kutoka Malawi mwenye miaka 20 ni kinda huyu, akiachana na timu yake Nyasa Bullets tayari amesaini mkataba wa miaka 3 kujiunga na miamba wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ikiwa ndio taarifa ambayo wengi wa wanasimba walikuwa wakisubiri kwa kiasi kikubwa kuweza kufahamu, je, ni kweli wameweza kumnasa kinda huyo mara baada ya hapo jana kuibuka taarifa za vuta ni kuvute katika pande zote mbili, zikiwa ni upande wa klabu ya Young Africans ambayo pia walitisha kwamba wangeweza kumsajili. Imeelezwa kwamba Peter Banda amemalizana na mabosi wa Simba tayari na ameshakwisha kutambulishwa na dirisha la usajili likiwa limeshakwisha kufunguliwa na mambo yako vizuri. Klabu ya Simba ilianza kumfuatilia Banda kwa muda mrefu ili kumpa deal la miaka 2 ikiwa ni kwa ajili ya kujiandaa na mbadala wa Luis Miquissone ambaye tayari naye amemalizana na klabu ya Al Ahly kwa mkataba ambao umegharimu dola za Kimarekani 900,000, hii ikiwa ni bilioni 2.7 ama bilioni 2 na milioni 700. Lakini kueleza na kupindua kibabe meza Young Africans kuliweza kutisha watu wakifikiri kwamba ingeweza kuwa hivyo, lakini mambo yamekwenda tofauti. Lakini mtu wa karibu kutoka ndani ya Simba alieleza wazi kwamba waliweza kumteka mapema Peter Banda na wakamalizana naye. Winga huyo mwenye umri wa miaka 20 alikuwa kwa mkopo ndani ya klabu ya Sheriff ya Moldova na alimaliza mkataba wake na alirejea kwenye timu yake ya Big Bullets Nyasa ambayo iko Tanzania ikishiriki mashindano ya Kagame. Kuhusu dili lake kujiunga na Simba, nyota huyo amesema kuwa anatambua ukubwa wa klabu ya Simba na ndio maana ameamua kuweza kujiunga na memba hao wa soka. Hii ni taarifa ambayo nimeipokea na huu ni usajili wa kwanza kwa Simba kutangaza hadharani, lakini tetesi zingine zipo. Huu ni usajili wa kwanza Simba wenyewe kuamua kutangaza hadharani na kuweka bayana kabisa kwa kinda huyu Peter Banda, ikidaiwa huyu ndio mrithi wa Luis Miquissone Konde Boy, moja kati ya wachezaji aliyenyakuliwa maarufu mkubwa hapa nyumbani nchini Tanzania kunako ligi kuu, lakini pia kunako michuano ya kimataifa ya CAF Champions League. Simba wamefanikiwa kuinasa saini hiyo ikiwa ni tetesi za awali tangu nikikujuza kupitia hapa Dream Online TV. Naamini ulikuwa pia haujafahamu na haujaweza kuamini, lakini sasa umeamini rasmi, na taarifa hizi nimeweza kuzithibitisha mara baada ya kuona Simba wenyewe wameweka hadharani. Nikapita pia kwenye page ya Big Bullets kama alivyokusomea, wamemwaga rasmi na amesaini mkataba wa miaka 3 kuweza kutumika ndani ya klabu hiyo. Umri wake wa miaka 20, manake endapo Simba akija kumwongezea miaka 3 mingine huenda akawa na miaka 26 mpaka ambako labda itafikia kwenye kumuuza ama vinginevyo. Lakini miongoni mwa wachezaji wanaodaiwa kuwa na uwezo mkubwa, kipaji kikubwa, lakini pia kidaiwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye huenda akawasaidia sana Simba na akawa ni mchezaji mbadala ukilinganisha na anayeondoka kwa maana ya mchezaji Luis Miquissone Konde Boy. Msije mkasema sikuambia. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 2021, huyu huyu mchezaji aliyesajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Peter Banda kwenye ligi kuu Moldova, Peter Banda alifunga hat-trick dhidi ya Kodom akiwa FC Sheriff wakishinda goli 6-0. Banda alifunga magoli hayo kipindi cha kwanza pekee. Hii ni rekodi, mmesikia? Hii ni moja pia ya rekodi ambazo lazima pia tupeane na kuambiana. Peter Banda alikuwepo hapo Golden Tulip na alitaka kupiga picha, lakini baadhi ya watu pia walizuiliwa. Lakini Peter Banda ni mchezaji ambaye confirmed Simba tayari wamemalizana naye na wenyewe wamethibitisha, na kutoka Big Bullets Simba imethibitisha kuwa walishamaliza siku nyingi na hawa walioleta chokochoko wao wanalisimamisha Afrika, na sasa Afrika kweli imesimama. Hii ni kinda ama huyu ni kinda ambaye kwa kiasi kikubwa pia Uwezo wake mkubwa, kipaji chake na mengine mbalimbali aliyojaribu kuweza kuionyesha yamefanikiwa kuweza kuyo. Peter Banda ni Simba rasmi na tayari wamemtangaza kupitia kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii na kuweka bayana kuhusiana na kiwango bora kile ambacho ameonyesha kuweza kuwa nacho, na jezi ambayo inakadiriwa kuweza kupewa ambayo amekuwa akipenda ni jezi nambari 27 ambaye tayari wamemtambulisha na wekundu hao wa Msimbazi Simba. Karibu Peter Banda kwenye VPL, karibu sana Peter Banda kwenye club ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hao ndo mabingwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Vinginevyo naamini utakuwa ni moja ya watu ambao umefahamu taarifa hii na nimekujuza rasmi. Sasa ni mwekundu wa Msimbazi Simba. Simba wenyewe amemposti na kuandika kwa kifupi tu, Peter Banda ni Simba. Wenyewe wameweka hivyo, Banda the Predator, mmoja wa wachezaji ambaye ameshapewa AKI ya kwake tayari kwamba Banda the Predator, nguvu moja. Karibu sana Peter Banda kwenye show za VPL. Karibu sana Peter Banda kwenye show za Simba. Peter Birian ndilo ambalo limekuwa likipikwa hapa. Baba, umekuja na la kwako Predator, tuko tayari kuweza kukutangaza katika show za VPL pasina shaka yoyote. Wewe ni moja ya watu ambao utakuwa ukituonesha kile ambacho unacho. Baraka Mpenja, pasina shaka yoyote Predator mmempokea moja kwa moja popote pale ambako upo. Mimi naitwa Kevin Novat Maestro nikiungana na Predator mwenyewe Peter Banda. Mimi naitwa Kevin Novat Banda. Karibu katika show za VPL tena kwa mara nyingine. Mtakie lolote heri hapa Peter Banda ambaye kwa kiasi kikubwa ametambulishwa rasmi na sasa inafahamika kwamba yuko katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni nyota kinda wa Malawi mwenye miaka 20 ambaye kwa kiasi kikubwa ameshakwisha kutambulishwa kwenye show za VPL na wekundu wa Msimbazi Simba wamemkaribisha moja kwa moja. Likiwa dirisha ndo liko wazi, Simba ndo ameanza kutangaza wa kwanza. Unafikiri ni nani atakayefuata? Je, atakuwa ni Kibu Dennis ama Swamadu? Wako wengi ambao wanatajwa watajiunga na miamba hawa wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Simba pia iko taarifa kwamba tayari wameshakwisha kumuuza Luis Miquissone kwa dola za Kimarekani 900,000 ikiwa ni pesa za Kitanzania bilioni 2.7. Lakini Perfect Talenda Chikwende, ziko taarifa kwamba Simba wamevunja naye mkataba na hivyo kuna nafasi nyingine ya mchezaji mwingine wa kimataifa. Je, atakuwa ni Khalid Aucho ama atakuwa ni nani? Young Africans wameshakwisha kutambulisha wachezaji kadhaa ambao nao pia wamemalizana nao na kuweza kuwatambulisha ikiwemo Mayele, lakini pia ametambulishwa Heriel Makambo ambaye amerejea hapa nyumbani nchini Tanzania. Ameshakwisha kutambulishwa Athman Ambundo yupo bado hajatambulishwa, na hivyo tunaamini dakika chache, muda mchache ujao watatangaza rasmi. Karibu tena Peter Banda. Mimi ni Kevin Novot Banda. Karibu katika show za VPL kupitia Dream Online TV. Taarifa ni nyingi, utaendelea kuzifahamu moja kwa moja, na hapa ndipo ambako utakuwa unazipata show zote za VPL, show zote za usajili, na ndo kipindi chake hichi 20 21, 21, 22 itakuwa ni show ya aina gani? Simba ni mabingwa wa VPL miaka minne mfululizo ama msimu minne mfululizo, lakini pia ni mabingwa wa FA misimu miwili mfululizo. Karibu.